Mbele ya kuprésenter watu nilikia nao, taprésenter kwanza batu balituma tuko hapa. Tanzia ku kamanda mkuu William Yakutumba, unaweza kusimama general. Mpigie mkono. Wasalimie watu. Kamata mikono.
Hamjambo. Mimi naitwa William Amuri Yakutumba, komanda wa Force FLC, Force de Liberation, pia president national wa CNPSC.
Karibu katika kikao hiki. Kamanda Makanaki Kasimbira, simama, kamata mkono, salimia watu.
Ndio tunasema jambo tena. Jambo tena. Asante, asante, Mungu abariki. Mungu ni mwema sana. Mimi naitwa kwa jina la Makanaki Kasimbira John, wengine jina wanaita Kadandari. Naishi Uvira. Asante.
Kamanda mtetezi Ebola, wasalimie pia watu.
Amjambo wazee wetu, amjambo baraza. Nawaza kwa majina naitwa Mtetezi Kibukira Trésor wa Seva, komanda wa mouvement kwa ajili ya FPDC, Force des Patriotes pour la Défense du Congo, na armée ni ADC, Armée de Sauvetage du Congo. Tunasema tu pamoja. Asante.
Kamanda Ngoma Nzito.
Jambo mkutano. Hamjambo tena. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Mimi ndiye kiongozi wa CPLC Barfa Bebe Biloze Bishambuke Kongo nzima. Kwa hiyo tunawashukuru.
Tunamwomba Kamanda Mayele kuwasalimia watu.
Jambo wote. Jambo tena. Mimi naitwa kwa jina la Mayele Nyonja Kanyama Karoko Fuisi Kawambi. Mimi ndo naangalia mouvement ya FPR ya RAD kwa mwezi.
Alafu shukrani tu, sitajua maji.
Mimi naitwa kwa jina la Milenge Ishibona ni Matayo Zelambuma. Mimi natumika mu mouvement ya FPL. Mimi ndio na contrôler territoire ya Fizi mu FPL.
Jambo mkutano. Kwa majina naitwa Kakobanya na Kalambi Justin. Mimi niko komanda force wa mouvement ya FDCC, pia kiongozi mkuu wa Alliance pour la Défense du Congo, ADC en sigle. Tunawashukuru.
Amjambo wa ndugu, amjambo tena. Kwa majina naita Claudine Vumilia, naongoza mouvement ya FPDC, amemeta mwanajeshi.
Jambo wa ndugu,
Kwa jina naitwa Ngomo ya Kisubi Wilonja, jina maarufu wananiita Stino. Niko observance ya Bwana Alexi Mwamba mu coordination ya FPR Mukongo mzima.
Hamjambo mkutano. Kwa jina naitwa Asani Mbatani Celestin, mwanjilishi wa Biloze Bishambuke.
Jambo mkutano. Kwa majina naitwa wa Obwela Mwila Dalton. Mimi ni secrétaire général tuna porte-parole wa CNPSC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba.
Jambo mkutano. Mimi naitwa Rene Itongwa Luundo, komanda force wa MPLC FPLC.
Amjambo mkutano. Shie njo ba premier occupant. Kwa shangala se kuko mafujo betuliitaka baanza pigania kwa batu njo tutabasikiliza. Mie njo Patrick Nyamatomo, minakuwa komanda wa ba résistants autochtones pygmées mu Sud Kivu. Merci.
ATV, Amani TV DRC.
Mkutano uliokutanisha makundi yenye kumiliki silaha pamoja na viongozi toka mji mkuu wa Kinshasa ili kuzungumzia namna gani ya kuweza kuweka nguvu pamoja, pia kuweza kutatua matatizo iliyokuwa ikiwakumba msiku zilizopita. Hiyo ndiyo imekuwa ni lengo la kuwepo mjini Baraka tarafani Fizi katika hali ya kuweza kukamilisha malengo hayo. Kikao ambacho kimeonekana kuandaliwa na kusimamiwa naye mbunge wa taifa Justin Bitakwira Bionahai imekusanya baadhi ya raia wengi, tukitaja viongozi wa makabila, viongozi zaidi ya wote wa makundi yenye kumiliki silaha, pamoja na wajumbe wa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na viongozi wengine. Katika mazungumzo hayo, viongozi wanaosimamia makundi yenye kumiliki silaha wamepata fursa ya kuweza kufunzwa kuhusu mpango wa RAD, mpango ambao utakaoongozwa na kuweza kusaidia wapiganaji wa maguguni ili kwamba serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate kuwatambua na kutumika katika hali ya lali. Hawa wamefunzwa namna gani mpango huo utatumika katika hali ya kuweza kulinda nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kikao cha kwanza, wapiganaji hao wamepata fursa ya kuweza kuzungumuza pamoja na viongozi toka mji mkuu wa Kinshasa kwa kutatua matatizo yao, huku wakiungana kwa pamoja na kuomba msamaha kwa wale waliokosea. Hawa wamepata muda ya kuweza kusaini kibarua kwa pamoja ili kuweza kutupilia mbali kile ambacho walikuwa wakiifanya kinyume cha sheria, huku wakiomba wenzi wao kufata malengo inayotakiwa na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya kikao hicho, kiongozi aliyesimamia mkutano Mheshimiwa Justin Bitakwira Bionahai asubuhi mapema ya hiyo siku ya pili amepata fursa ya kutembelea makao ya kila mpiganaji waliokutaniwa mjini Baraka ili kuwajuza ujumbe uliomfikisha hapa mjini Baraka. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, karibu kuungana nasi, usikose kusapoti kazi hii, tukikutakia mchana mwema, kwa herini.
ATV, Amani TV DRC.